Kwa siri atakujibu kwa wazi.
Hii ni maamuzi ya kufa kupona. Nilivyomwambia Mungu, ninaacha kazi na jiuzulu, nikikufa njaa wewe ndio utaaibika, nikikufa uchi wewe ndio utaaibika. Na nikaweka dedication, na leo niko penye niko, na mwanangu utafika penye nataka ufike, na hawatapata huyo mdudu, na hawatapata huo ugonjwa, na hautateseka kwa huo uvimbe tena, itakuwa imenyauka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tumwombea mwanao pamoja na kanisa, tunaamini Mungu unafanya jambo, na leo ni siku wewe kumfungua. Tunamwombea kwa jina la Yesu. Anatamani kukuona, amesikia kazi zako, ameona matendo yako, amefika mwilini mwake, ameamua kwa moyo kutoa zaka ili wewe umponye, kutoa sadaka ili wewe umshughulikie. Amekataa kisu, amekataa operation, amekataa vita, ameamini wewe. Mponye leo, mponye leo, mponye leo, mponye leo, mponye leo, mponye leo, mponye Bwana, mponye Mwokozi, mponye Bwana, usimwache akaibika, usimwache akaumia, usimwache akaendelea kugonjeka, usimwache akateseka. Yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe, yeyusha uvimbe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Bwana, sisi ni mashahidi, ushuhuda huu tuongoje, ni safari ambao wameamua ili kutembea na wewe na walete ushuhuda. Sadaka yao hii uipokee na ijibu maombi yao kwa Yesu Kristo twaomba. Asante sana. Bwana abariki sana.